Siku ya leo nini kinaendelea? Tulitoka na rafiki yangu, tulipofika hiyo sehemu nikakuta mwanamke ninayempenda anaolewa kwa gharama za kwangu mimi. Unafanya nini hapa?
Siongei na mbwa mimi. Naongea na mwenye mbwa. Kaniitie ndo aje azungumze na mimi. Kaniitie mwenye.
Wewe, wewe, wewe. Sikiliza nikwambie. Nakumbuka vizuri sana nilikwambia kuwa usije hapa, au sio wewe?
Sikia. Mimi huwa siongei na mbwa. Naongea na mwenye mbwa. Kama yupo mmiliki wa hii baa, mwambie aje azungumze na mimi.
Mbwa. Na?
Lakini sio wewe mbwa.
Sio mimi.
Kipi hujasikia? Unasemaje? Unasemaje?
Hebu acheni basi! Chiko, kama unanipenda kweli, naomba nenda, mimi na yeye tutazungumza.
Unampenda nini wewe? Hebu toka hapo kwanza.
Una uhakika tutaongea?
Ha?
Sawa. Wewe mbwa, mimi na wewe hatujamalizana.
Oh, mimi mbwa, si ndio? Wow!
Penzi la Bamedi ndilo limenifanya nikaota.
Wewe mzito. Mzito. Mzito.
Kumeanza kuchangamka. Karibu.
Vipi? Unajua mimi nitakuja kufanya balaa moja kubwa sana afu dunia inione mtu wa ajabu. Huyu mtu ananitafuta nini mimi?
Haya, huyo Zuri tena kaleta mambo gani mengine?
Ah, sio zuri, si bora hata angekuwa zuri. Kuna mpuzi mmoja jini mkatakamba, sijui katokea wapi yani.
Kumbe nani?
Si kaka jamaa kaka anajifanya kama meneja pale kwenye ile baa anayofanya kazi nzuri.
Hivi we Chiko, mara mwisho wewe kwenda gerezani ni lini? Nisikize nikwambie, usichokijua, yule jamaa unavyomuona pale ndiyo bosi wa Digital Oil. Zote unazozijua wewe, zile sheli zote za Digital Oil ni za kwake. Mimi mwenyewe nimestuka siku ya kwanza kwenda pale baa, naita meneja anajitokeza yeye. Hivyo ushangai pale, ndugu yangu, unajichezea, unacheza na moto.
Sikia madam, mimi sijali lolote, mimi nitachokuja kufanya ni kumuua tu. Hawezi kuniletea mambo meusi bwana.
Sasa kwa taarifa yako, ukiona unataka kumuua yule jamaa, kabla hujachukua maamuzi hayo, waandae ndugu zako, umchague ni nani atakuwa anafanya kibarua cha kukuletea chakula gerezani maisha yako yote.
Basi inatosha bana.
Inatosha wakati mimi nakwambia ukweli.
Inatosha bana. Ah.
Nakwambia ukweli, nisikwambia ukweli.
Inatosha bana.
Wewe unafikiri mimi nitapoteza ugali wangu kwa ajili ya ujinga wako? Eh? Yaani mimi mtu namwambia kabisa, ule moto anaochezea, mtu unaona kabisa unaambiwa huu moto, sio moto. Unaona kabisa hapa kuna nini pale, kuna fuka moshi. Naenda kupeleka mkono. Sifanyi biashara hiyo. Yaani ningemwambia mtoto Hasani nitasangazimia yule. Fanyi biashara hiyo kwa vitu chini vyako.
Bosi, mimi naona tayari nishafunga hesabu, kwao naona ungepitia.
Angalia kuhusu zile chupa zilizoharibika jana. Mlizi account nazo.
Alafu Zuri, mi nilikuwa na ushauri au maoni hivi kuhusu Chiko, kwa nini tusimchukulie hatua? Maanake amekuwa ni mtu ambaye kusababisha matatizo hapa kazini, na ukiendelea kumchekea atakuja kufanyia kitu kibaya ujue kwenye maisha yako. Pia natakiwa utambue hapa ni kazini, unajishushia heshima. We ni mtoto wa kike, unaweza ukapoteza kazi yako kwa sababu ya mambo ya kijinga. Shauri yako.
Anachongea mwenzako sio uongo unajua. Ile show alionifanyia jana pale ni ukosefu wa nidhamu ambao ungekuponza hata wewe.
Sikiliza, kama unaona unamshindwa, naweza hata kumuitia polisi. Yule jamaa hawezi kunishinda mimi kwa chochote.
Sasa polisi hapo ameingiaje? Hivi mnajua mimi nina plani zangu za kumfanya yule mtu atulie na nimalizane naye vizuri bila hata kumpeleka huko polisi. Sasa hayo mambo ya polisi yameingiaje hapo?
Alafu Zuri, kwa nini unapenda kumtetea yule mwanaume? Hebu angalia ujinga aliofanya. Kumbuka hili ni eneo la kazi. Ni kama tu vile alivyosema bosi. Kwa nini tusimchukulie hatua?
Zai, nimeshasema mambo ya polisi hapana. Kwani ashaimzuru mtu? Mimi najua namna ya kumalizana naye.
Unaweza ukasema unajua namna ya kumalizana naye afu wewe ndio ukawa mtu wa kwanza yeye kukuumiza. Hujawahi kufikiria hicho kitu lakini?
Kwanza muda wangu wa kwenda nyumbani umefika.
Zuri. Zuri.
Unajua nashangaa kitu kimoja, yani it seems kwamba yule mshikaji anamsikiliza sana Zuri, hadi mimi naogopa. Jana ameshindwa kunitii mimi, ila amemsikiliza Zuri na kaondoka. Ni fear au ni kitu gani? Au ana ajenda yoyote?
Hapana, na sidhani kama watakuwa na ajenda yoyote bosi, kwa sababu Zuri mimi namjua vizuri sana, na pia ni mwanamke ambaye anajitambua na kujiheshimu. Yaani sijui mwanaume ana shida gani na Zuri, ila kwa sababu amesema atayamaliza mwenyewe, acha tumwachie mwenyewe, na imani yataisha na kila kitu kitakuwa sawa.
Na kama mapenzi ni vita, basi nipo uwanjani nikipigana na hisia mpaka ushindi mikononi.
Basi sawa bosi, acha mimi nikaendelee na kazi.
Siku moja utaelewa kwa nini sikuchoka. Penzi la Bamedi ndilo limenifanya nikaota. Kweli mapenzi ni upofu, macho hayaoni.
Karibu. Tuingie ndani.
Hapana. Hata hapa panatosha.
Nimekufa moyo wangu, japokuwa unitazami.
Hivi wewe si ulishaniahidi kwamba hutofanya tena vurugu wala kuleta fujo kazini kwangu? Ni nini ulichofanya?
Of course nilikuahidi. Lakini sometimes kuna baadhi ya vitu havielezeki na kuna baadhi ya dharau huwezi kuzivumilia. Na mimi nikwambie tu, kama yule rafiki yako, yani nitakuja kumfanyia kitu kibaya sana, kwa sababu anaonesha anataka kunipanda kichwani sana. Kwa mimi siwezi kuvumilia dharau zake mama yangu, yaani lazima nimnyooshe.
Sikiza nikwambie kitu wewe. Usijitie kidume sana wala mwamba. Wewe endelea kuleta vurugu zako hivyo hivyo. Wenzako wale wamepanga kupeleka polisi. Sijui unaelewa ninachokwambia?
Kwa hiyo wamepanga kunipeleka polisi mimi. It's okay. Kwa sababu wao ndio wamepanga kunipeleka polisi. Lakini mimi siwezi kurudi nyuma. Na nakuahidi yule rafiki yako lazima ataonja joto la jiwe.
Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani ina maana wewe unataka kushindana na mtoto wa kike, si ndio? Mimi sitaki ufanye vurugu. Eh? Hivi ukiendelea na hiyo tabia uchunguzi wangu utakamilika kweli?
Sitakufanyia vurugu na nakuahidi nitaacha.
Zuri rafiki yangu, nilikaa nikafikiria sana, kaona hapana, wewe ni ndugu yangu wa shida na raha.
Na sihitaji tugombane kwa sababu ya huyo sijui Chiko, sijui Chiku. Yaani urafiki wetu ufe kwa sababu ya mwanaume? Hapana. Na rafiki wa kweli ni yule ambaye anakuona unapotea, anakwambia ili uweze kuwa sahihi. Na ukiwa na rafiki unapotea na kuangalia, huyo sio rafiki, huyo ni mnafiki. Nahitaji kujua mpaka sasa msimamo wako ni upi kuhusu mwenda wazimu.
Zai, usimuite jina baya hivyo tafadhali. Tayari ishafanya maamuzi, kwa nini bado unaendelea kuyapinga? Naomba tuongelee mada zingine, tuachane na hizo please.
Sawa, maana mtoto akililia wembe mwache mkate. Sawa, kwa sababu umefikiria, umeona hayo ni maamuzi sahihi. Sawa.
Rafiki yangu ni mgumu kuelewa sana, ni mgumu. Nimekwambia umekuja hapa, ni kweli urafiki wetu huwezi kuvunjwa na Chiko, hiyo naamini, lakini usimuongelee vibaya. Tayari nampenda na ninajua kipi ninachokifanya mpaka nimeingia kwenye hayo mahusiano. Sijui unanielewa? Naomba tuachane na hizo mada. Leo nataka tushinde hapa mimi na wewe, usiende sehemu yoyote, si ndio?
Usijali, kwako mimi sipingui. Tutashinda hapa leo, maana nahitaji uwepo wako.
Niambie
Na usemi basi, yani mimi nikikuona nakuwa niko happy sana.
Walembo.
Umejia nini hapa? Zuri. Amejia nini huyu asidi?
Nimejia nini? Nimekuja na miguu yangu, kwani umenibeba? Kwanza nimekufuata wewe? Sijakufuata wewe. Hilo swali ulitakiwa uniulize kama nimefika nyumbani kwako. Sijaja kwako. Nimekuja kwa Zuri. Upo bibi?
Sikia nikwambie kitu.
Zuri. Yaani mtu alofanya ujisikie vibaya, alokuzalilisha kule, leo huyu amekuwa rafiki yako na umemwelekeza hapa nyumbani kweli?
Yuko ICU, anapumulia gesi. We vipi wewe?
We!
Tena wewe tena koma usinionyeshe tena ukome.
Ah, jamani.
Usinionyeshe kidole mimi.
Sikia nikwambie kitu Zai.
Zuri, kilichonileta hapa ni afadhali huyu Kiede Mswede yuko hapa na hizi taarifa uzipate. Huo mdomo wako ni bora mimi uniletee ambaye mimi sasa hivi nimemrudia Mungu. Lakini huo mdomo wako ulichomfanyia Chiko, sasa naye kuna kitu kibaya amekupangia. Hata kichokufanya hutosahau katika maisha yako. Hiyo ndio taarifa yako iliyonileta hapa.
Vizuri, barua pepe.
Umesahau jina lingine, mimi naitwa Kipikipiki Posta.
Nakupa ujumbe, mpelekee huyo chibonge mwenzio, huyo madevu. Hii namba chafu. Nitakuja nimfanye kitu kibaya. Zuri. Nitamfanya kitu kibaya madevu, utakuja kuamini. Mimi sio kunichezea, yani nitampiga yule. Akuchezea wewe sio mimi. Yaani akuchezea wewe sio mimi. Unaona paka mnasababisha mniingize mimi kwenye matatizo ajili ya upuuzi wako.
Hicho ndicho kilichonileta hapa. Nilitaka nimfikishie ubibie ili wewe akupe ujumbe wako. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio.
Naomba unishikie. Wewe. Nitakuchafua.
Utaniweza mimi? Oya mwanangu, nimekulia kwenye miguu ya kuku. Nimekulia kwenye miguu ya kuku. Sasa usije kunirudisha utotoni nilipotoka. Nimeelimika. Upo? Tena namheshimu huyu Zuri. La sivyo wewe. Upo kitaani kwangu, upo? Oya. Kwenda huko. Tu wenyewe unavaa magunia. Mwanamke mzima unajipita njiani umevaa migunia. Ule shoga yako mimi ananiletea uchizi.
Mimi sasa hivi usichokijua nimemrudia Mungu na ndio maana leo naona hapa nimekuja kistaarabu. Unafikiri ananitisha yule? Mtu kapaka rangi mbili utafikiri sijui kahaba anayetoka wapi. Mtu ana rangi mbili juu, manake juu ana nyeusi utafikiri mchawi, chini ana nyekundu utafikiri mganga. Alafu anavaa gunia. Yale magunia alitakiwa apeleke nani kusini yakawekewe korosho, sio kuvaa mtaani anatembea vile.
Basi sasa damu nzito. Niambie unajipya gani?
Jipya ndio lile nilokuja kumwambia yule chizi. Hicho kitu alichokipanga Chiko sio masiala.
Hivi kwani Chiko vurugu atamaliza lini?
Yaani ule vurugu hawezi kumaliza mpaka vita ishe kama FFU yule. Na yule ugomvi wake bwana mimi naujua. Na ndio maana nimekuja kutahadharisha mapema, sitaki ushahidi. Yule anaua. Na ugomvi wake ni chana chana, yani viwembe.
Wewe Manzi.
Umenisimamishia nini? Na unataka nini kwangu?
Kwani unajikuta nani wewe? Eh? Unajionaje wewe mwanamke? Mbona ni mwanamke wa kawaida sana. Tena mwanamke mbovu kupindukia. Sijai kukutana na mwanamke mbovu wa ajabu kama wewe. Lakini mashauzi mengi utafikiri yani sijui wewe ni Beyonce sijui nani yani.
Unachonga sana wewe. Tena inaonekana ni hosti mzuri sana. Uende kawa host kwenye sherehe za Baikoko. Itapendeza.
Unasemaje wewe?
Tena unatakaje?
Na kama mapenzi ni vita, basi nipo uwanjani nikipigana na hisia mpaka ushindi mikononi. Siku moja utaelewa kwa nini sikuchoka. Penzi la Bamedi ndilo limenifanya nikaota.